Tutarajii kuwaona alfajiri ya kesho kwa sababu wameenda na ndege ya kukodi, hawatokaa sana. Yaani baada ya ngoma tu kumalizika na misukosuko ambayo wamekutana nayo, basi watakuwa wanarudi. Nadhani kabla ya jogoo kuwika, Young Africans wanaweza wakawa wameshafika, na mkongwe Edo Kumwembe kama hatojali, pengine akitua tu pale airport anaweza akaja akaungana na sisi akatupa kwa kina kile ambacho kimewasibu wananchi Young Africans.
Yeah.
Umekuwa ni msimu mbovu kwao katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wamefanya usajili wa kutisha, lakini wameenda kutolewa mapema sana. Na yachukua maneno ya bosi wangu Don Fumbwe, aliniambia, nakwambia hivi winga, hadi tunakuja kwenda kwenye ngao ya hisani, Yanga atakuwa ameshang'olewa kwenye michuano ya kimataifa.
Alikwambia hivyo?
Aliniambia hivyo shabiki wa Simba.
Ye shabiki wa Simba Yanga. Ah, hapo ukachukulia utani wa jadi.
Mimi nikachukua utani wa jadi, lakini kumbe ni kweli, na sasa hivi atakuwa anatusikiliza. Nimeyachukua maneno yake na nayakumbusha kwamba aliniambia Yanga ataondolewa kwenye michuano ya kimataifa kabla ya mechi ya ngao ya jamii, na imekuwa hivyo.
Tutapata muda wa kuzungumzia Yanga, lakini mpaka sasa hivi wamefeli.
Yeah.
Unajua hawakudeserve kutolewa na Rivers United katika raundi hii hapa. Next time inabidi wafanye usajili mapema, wajiandae na mashindano ya kimataifa.
Wawe na pre-season nzuri, huenda ndicho ambacho kimewaangusha.
Yeah, kabisa. Obvious kama wachezaji wao wote wangekuwa ni official wanacheza kina Khalid Aucho, ina maana maandalizi yamekamilika, wachezaji wamefanya mazoezi na timu at least hata wiki mbili, basi Yanga hapa Dar es Salaam Rivers alikuwa anakufa.
Yeah. Yeah. Na Yanga nadhani watakuwa wameingia kwenye rekodi ya aina yake.
Kwani Yanga hakufika hata mazoezi yao hakufika hata wiki 2.
Kuna baadhi ya wachezaji, Khalid Aucho amefanya mazoezi na timu kwa muda gani?
Hajacheza yeye.
Sasa
Yanga wameaga mashindano mapema sana, pengine katika historia ya klabu huenda ndio kwa mara ya kwanza Yanga wametoka mapema sana, yaani mapema mno kwenye michuano.
Hawacheza
Iko hivyo.
lakini hali wao
Kesho najua tutakuwa na muda mzuri sana wa kuizungumza mechi hiyo pamoja na mechi nyingine ambazo zimepigwa weekend hii hapa, mechi za klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Ukumbuke Azam wao wamefanikiwa kwenda mbele, si ndio?
yeah.
Yeah.
Ya wakiwa wameshinda katika mechi yao
Na watakutana na Pyramids.
dhidi ya Wasomali, wanaenda kukutana na Pyramids na vijana wa Biashara United ambao wao wameshiriki kwa mara ya kwanza michuano hii ya kombe la shirikisho, na wao mashallah mambo yamekuwa ni mazuri kwao, wanaenda sasa katika mechi nyingine, lakini Yanga safari imeishia hapo walipokuwepo.
Yeah.
Pale nani Benjamin Mkapa vipi?
Bado.